Warsha ya Afya Day Chuo Kikuu cha St. John Dodoma iliyoratibiwa na Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, Sehemu ya Elimu ya Afya kwa Umma imefanikiwa ukusanyaji wa chupa za damu 130. Akizungumza katika ufungaji wa hafla ya Afya Day Chuo Kikuu cha St. John, Kaimu Mkurugenzi Msaidizi Sehemu ya Elimu ya Afya kwa Umma, Idara ya Kinga, Wizara ya Afya, Dr. Tumaini Haonga amesema
Tumeona kuna huduma kama damu salama na kadhalika. Nikitoa mfano kwa damu iliyokusanywa ambapo nimejulishwa zaidi ya uniti 130 za damu zimekusanywa. Hii inaonyesha kwamba tunaweza tukahudumia endapo damu hii ikawa salama. Tunaweza kuhudumia kwa awali angalau wagonjwa 130 kwa kuanza na hatua za awali za kuwapa mahitaji ya damu kwa wale wenye uhitaji. Sasa hiki tumekifanya St. John, na ni kwa sababu St. John waliona umuhimu wa kufanya tukio hili. Kwa hiyo kipekee tunaomba mpokee shukrani hizi kwa niaba ya Wizara ya Afya kwa ujumla. Lakini niwashukuru kwa kuanza na Rais wa Serikali ya Wanafunzi, asante sana. Lakini pamoja na timu yako nzima ya viongozi wa Serikali ya Wanafunzi pamoja na Wizara ya Afya. Nilipata fursa ya kukutana na baadhi ya viongozi wako, nadhani takribani wanne akiwemo Waziri wa Afya. Kwa hiyo sasa niwashukuru kwanza kwa kuwa na huo utashi, kwa sababu kupitia matukio kama haya tunawafundisha na kuwaonyesha kwa vitendo wanafunzi wanaosoma masuala ya huduma za afya nini hasa ambacho tunataka kifanyike kwenye masuala ya afya kwa mujibu wa mustakabali wa Watanzania kwa ujumla. Kwa sasa niunganishe pia na kwamba kwa niaba ya viongozi wangu kwa maana ya Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, Mganga Mkuu wa Serikali na Mkurugenzi wa Idara ya Kinga, nishukuru kwa kutupa tuzo maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu mbunge kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya kwenye sekta ya afya katika nchi yetu. Tunakiri kwamba tuzo hii tumeipokea kwa niaba yake na tutaiwasilisha kwake, lakini sambamba na tuzo mmeomba uongozi wa serikali ya wanafunzi uweze kupata nafasi ya kumuona Mheshimiwa Waziri. Hili tumelichukua, tutafanya maandalizi stahiki kuhakikisha hilo linatimia na mawasiliano yataendelea. Asanteni sana.
kuhusu mwelekeo wa Wizara ya Afya. Dr. Haonga amehimiza umuhimu wa bima ya afya kwa wote katika kuleta unafuu wa matibabu na kurahisisha ubora wa huduma kwa kila mwananchi.
Sasa kwenye kuwezesha upatikanaji wa hizo huduma, serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yetu ya afya inayoongozwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu imeanzisha na inaratibu moja kwa moja swala la nchi kuelekea kuwa na bima ya afya kwa wote. Kwa hivi sasa wananchi, kulingana na takwimu, wananchi walio kwenye mfumo rasmi wa bima ni takriban 15% ya Watanzania wote. Hiyo tunamaanisha wananchi kama wafanyakazi ambao wana bima za afya, wananchi waliojikatia bima wenyewe kwenye mfuko labda wa NHIF na mifuko mingine ya private. Kwa hiyo pamoja na kwamba hii kiwango cha wananchi wenye bima ya afya hivi sasa bado ni kidogo, na kwa kuzingatia uelekeo wa sasa wa serikali katika kuhakikisha hizi huduma bora ambazo zimeendelezwa kwenye vituo vyote vya kutolea huduma za afya kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, mkoa, hospitali maalum na hospitali ya taifa, tunaona sasa ni wakati mwafaka kuhakikisha wananchi wanakuwa na uwezo wa kupata hizo huduma za afya.
Afisa mpango wa taifa huduma za afya ngazi ya jamii, Wizara ya Afya, Mwailafu Bahati amesema tukio la Afya Day watu 277 wamepata elimu ya afya pamoja na ushauri na saha.
Pia katika hii Afya Day tumeona swala la elimu ya afya kwa elimu ya afya uzazi, nimeona tumepita pale kwenye banda, nimeona elimu ya bima afya kwa wote na uchunguzi wa awali wa magonjwa yasiyoambukizwa ambao ni ushauri na saa na upimaji wa maambukizi ya VVU. Tumeona pale zaidi ya watu Nimeambiwa 100 na kama sio 103, 106 wamepewa elimu ya ushauri na sana upimaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kati yao 103 au 106, 96 wamepima. Na hao 96 waliopima hakuna ambaye amekuta na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza jamani, tuko vizuri, hongereni sana. Na tuendelee kujilinda, sawa jamani? Pia uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi, pia kuna kupima shinikizo la damu, urefu na uzito na huduma za uzazi wa mpango. Uchunguzi huu unalenga kutambua mapema dalili za ugonjwa na kutoa ushauri au kutoa rufaa kwa matibabu. Aidha, katika zoezi hili wanafunzi wapatao 277 wamepatiwa elimu ya afya katika hatua mbalimbali. Wanafunzi 241 huduma wamepata ushauri na saa, kati ya hao 70 waliweza kupima VVU. Lakini kwa taarifa tulizopata leo wamefikia 90. Sawa jamani? 23 wamechunguza saratani ya shingo saratani ya mlango wa shingo ya kizazi na mteja mmoja kugundulika na kuwa na dalili za awali za ugonjwa. 34 wamegundulika kuwa na uzito mkubwa zaidi. Pia 11 waligundulika kuwa na msukumo mkubwa wa damu na 45 wamepatiwa njia ya uzazi wa mpango.
Mratibu wa mpango wa taifa ya afya shuleni sehemu ya elimu ya afya kwa umma, Idara ya Kinga, Wizara ya Afya, Beauty Mwambebule akihimiza kutetea vijana shuleni kujihusisha na masuala ya elimu ya afya, huku rais wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha St. John Dodoma, Alicia Mwami akizungumzia manufaa ya Afya Day.
Tutaendelea kushirikiana na wengine wote na vyuo vingine. Tuna programu ya kwenda kwenye shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo vikuu vingine nchini. Kwa maana hiyo, tuungane pamoja kama jamii, tutetee vijana wetu ambao ndio taifa la leo na taifa la kesho.
Tumefanikiwa kupima wanafunzi, wanajumuiya wa St. John na wanajamii mbalimbali katika magonjwa yaliyotajwa hapo juu, na wamefanikiwa pia kupata elimu ya kutosha. Ndugu mgeni rasmi, tunazo changamoto mbalimbali ambazo zipo katika siku ya Afya Day, hasa katika mkakati wa kuhakikisha tunaboresha jambo kubwa la Afya Day. Mojawapo ikiwa ni ufinyu wa rasilimali fedha kwa ajili ya kifuta jasho vijana wanaojitoa kikamilifu.
Kwa majina naitwa Ronald David, natokea shule ya sekondari Kikuyu.
Wa mwisho kweli.
Nimekuja mahali hapa chuo kikuu cha St.
Haya, moja singeli, si ndio? Studio singeli moja ya mwisho, dakika 3.
John University. Nimekuja hapa kupata huduma mbalimbali zilizopatikana hapa toka leo ni siku ya pili toka hizo huduma zimeanza, na huduma hizo ni kama uchangiaji wa damu, kujua afya zetu.
Singeli moja ya mwisho brother. Gusa. Eti umesema na Basha na kupenda wewe na huyo.
Na mimi pia nilikuwa ni mmoja wa mchangiaji huduma hizo. Nimefurahi na huduma zinazopatikana hapa kwa sababu zimetupa elimu kwamba tunawasaidia watu wengine wanaopata majanga mbalimbali. Kwa kutoa kwangu damu mimi nina furaha kwa sababu nenda kwa ile damu yangu niliyotoa inaenda kuwasaidia watu wengine waliopata majeraha na kadhalika.
Kwa majina naitwa Augusta Daudi Kusila, ni mwanafunzi wa form 2C katika shule ya sekondari Kikuyu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuchangia damu katika huduma mbalimbali zinazotokana hapa Chuo Kikuu cha St. John. Nimenufaika kwa kutoa damu kuwachangia watu ambao hawajiwezi, ambao hawapati damu. Nimeweza kuwachangia damu na wengine wengi. Asante.
Kuwa Afya Day imeratibiwa na Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na uongozi wa chuo kikuu cha St. John, serikali ya wanafunzi, jumuiya ya kitaaluma za wanafunzi wanaosomea uuguzi na Farmers TAPSA pamoja na ofisi ya mganga mkuu wa jiji la Dodoma, ambapo imekwenda sambamba na kauli mbiu isemayo nachukua hatua stahiki za kinga dhidi ya magonjwa, kufanya uchunguzi wa afya awali mara kwa mara na kuwahi kupata matibabu ili kuendeleza afya yangu. Faustin Gimu, elimu ya afya kwa umma, Idara ya Kinga, Wizara ya Afya.